Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu, habari ambayo tunakuletea inatoka pale nchini Kenya, ambapo tunaelezwa kwamba wabunge la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Kenya wamefika hatua ya kukusanya sahihi kwa ajili ya kupiga kura ya kutokuwa na imani na makamu wa rais wa nchi hiyo William Ruto. Mpaka sasa hivi spika wa bunge Justin Muturi ameshakusanya kura 234 ambazo ziko tayari kupiga za wabunge ambao wako tayari kupiga kura kutokuwa na imani na makamu wa rais. Wanadai kwamba makamu wa rais amekuwa akiendesha kampeni za kuigawa Kenya, wakati Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga wakifanya juhudi za kuiunganisha Kenya na kuwa kitu kimoja. Hata hivyo, bunge la Jamhuri ya Kenya imegawanyika katika pande tatu: upande unaomuunga mkono makamu wa rais William Ruto na upande unaomuunga mkono Raila Odinga na ule upande unaomuunga mkono rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Upande unaomuunga mkono makamu wa rais William Ruto wamesema kwamba na wao wanakusanya kura zao na wanakusanya sahihi zao, na kwamba watakaporejea bungeni watakuja kupiga kura ya kutokuwa na imani na rais, ili rais kama makamu wa rais anatolewa madarakani na rais pia aweze kutoka madarakani. Lakini hata hivyo, kambi ya Raila Odinga na kambi ya makamu wa rais ambao hivi sasa wameungana na kuwa kitu kimoja, wao wanadai kwamba wabunge wanaomuunga mkono makamu wa rais ni wachache, hivyo hawawezi kupiga kura ya kutokuwa na imani na rais kwa sababu ya uchache wao bungeni. Mtazamaji wa ATV Africa, hiyo ndiyo siasa ya Kenya pale ilipofikia, na hivi tunakuletea habari hii. Endelea kutoa maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe kwenye ukurasa wetu, basi ni wakati wako wa kusubscribe.